Asante sana studio, kama mnanipata hapo kwa Ainea, hapa tuko live kabisa na mtangazaji mashuhuri sana wa gospel wa Niko Gospel TV. Jina lake ni Segera, hapana shaka, na leo tumembamba live kabisa katika viwanja hivi vya TAG, na leo kulikuwa kuna uchangiaji wa damu na mambo mengi mengi katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa TAG katika nchi ya Tanzania na kule visiwani. Segera, Bwana Yesu asifiwe.
Na amen. Bwana asifiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Nimefurahi kukuona. Wakati mwingine Watanzania wangependa kujua Segera ni nani na alianzaje na hii TV yake na anawezaje akaifikia jamii na wakati mwingine ni changamoto gani ambazo Segera anakuwa anazipitia.
Asante.
Karibu sana Segera, Watanzania wanataka wasikie kutoka kwako.
Asante. Naam, kwa jina langu naitwa William Segera. Wengi wamenizoea kuniita Myahudi mweusi. Ni mkurugenzi wa kituo cha Niko Gospel TV, lakini pia najishughulisha na mambo ya habari. Ni mtu ambaye napenda sana kuwafikia watu, hasa kujua habari zao, changamoto, lakini na mambo mengine kadha wa kadha. Niko Gospel ni chombo ambacho kinafanya kazi ya kufikia watu ambao wanaipeleka Injili na watu wanaofikiwa pia na Injili, kupata kujua kwao kwamba nini kinatokea, Injili imefika wapi, lakini pia hata jamii inapokeaje mambo ya Injili. Basi chombo cha Niko Gospel ni chombo ambacho kinatafuta undani juu ya habari ya Injili.
Wow.
Lakini sana sana tunajikita kuifikia jamii. Tunataka kuifikia jamii na kuieleza uzuri wa Yesu, uzuri wa Yesu, lakini pia mambo mbalimbali ambayo watumishi wa Mungu wanayafanya. Kuna watu ambao hawafikiwi, kuna wachungaji wako maeneo magumu sana kuwafikia, lakini Niko Gospel imejikita kuwafikia. Kwa hiyo tuna maono makubwa juu ya habari ya kuipeleka Injili.
Wow, mtazamaji, kama mnavyomsikia huyu ni William Segera, mkurugenzi mkuu wa kituo cha Niko TV, kama ambavyo umemsikia na namna ambavyo anaweza akaifikia jamii katika nyanja mbalimbali. Sasa mtumishi wa Mungu Segera, Umekuwepo kwenye haya maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa TAG hapa Tanzania.
Na.
Umejifunza nini katika maadhimisho hasa yanayofanyika hapa Mtama?
Kuna mambo mengi nimejifunza. TAG ni chombo kikubwa sana na TAG imejikita kuwafikia watu hasa, na nilipotazama mambo ambayo yamefanyika hapa Lindi Mtama katika idara ya elimu jinsi ilivyofanya, imegusa jamii kwa sehemu kubwa sana. Imegusa jamii huko mashuleni tumefika, na kuna baadhi ya mambo ambayo Watanzania wameyaona, lakini kwa vituo vya polisi tumefika, tumeona pia TAG imejikita huko nako imeenda kusaidia baadhi ya mambo. Lakini tumeona pia katika vituo vya afya pia imejikita huko na imesaidia mambo. Lakini haitoshi, watu wake wamejitoa wao hadi damu wamechangia. Unaona ni jinsi gani ambavyo TAG imeongezeka sana katika hali ya kuitaka kujua jamii inazungumza nini. Sasa nini nimeona pale? Mimi nimegundua upendo. Nimegundua TAG wana upendo. Wanalenga upendo ndani yao. Nimejifunza upendo. Tuwapende watu.
Na kushukuru sana kaka Segera, Mungu akubariki sana. Nimejisikia vizuri kupata hii short interview pamoja na wewe na nakurudisha tena studio. Mimi ni mtozi na mnogezi, jina langu ni Tadei wa John wa Shirima. Na kurudisha studio kwa Ainea. Asante, baki nami.